Wa min al-akhta, na miongoni mwa makosa, rafu al-basari fi sala, balahi ni kuenua macho juu katika ibada ya sala. Yani kuna baadhi ya watu shekhe, mtu anasali yuko hapa shekhe, ama mjaona shekhe, mtu anaswali anaangalia juu, sijui yani kwamba Mungu aniona ndio naswali hivi, kiumbe chako, hiyo riziki ipo. Huu ni mtihani shekhe. Kwa hiyo anasema rafu albasari fi sala ni kuinua macho kuangalia juu katika ibada ya sala. Wa hadha khata'un adhimun, na hili ni kosa kubwa. Wa khatarun kabirun, na ni hatari kubwa sana. Qala Rasulullah, sikiliza balaa sasa. Amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, la yantahiyanna aqwamun, hakika wataacha watu, yarfauna absarahum ila samai fi salah, wanainua macho yao kuangalia mbinguni wanapokuwa kwenye sala, au la tarji'u ilaihim, au macho yao yasiregee. Maulama wanasema au macho yao yapofuke, wawe vipofu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalifanya siku moja tu, unaangalia macho yako juu namna hii, alafu uje mfano huu wa kweli, ukija ukifanya hivi huoni. Sidhani kama mwingine akiona huu mfano hai ataacha, hatoacha hili jambo. Lakini leo mtu ukimweleza anakuambia hizo ni hadithi za pauko na pakawa pakawani. Shekhe, huu ni mtihani. Mtume anazungumza maneno makali, wataacha watu wenye kuinua macho yao wakati wanasali kuangalia juu ya mbingu ya Allah, ama Allah macho yao ayaondoe, bimaana wawe vipofu watu kama hao. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 428, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5481.